Nafasi hiyo, wakidai kwamba sheria haikufuatwa katika uteuzi ya watatu hao.
Spika wa bunge la Busia Bernard Wamalwa amesema kwa majina Mark Busuru aliyeteuliwa kwa wadhifa katibu wa bodi na wanachama Sylvia Osiba pamoja na Miriam Obura yalitupiliwa mbali na bunge hilo.
Of the vote on the nomination of the following nominees: Busuru Philip Mark, Sylvia Osiba Oluk, and Miriam Akai Obura. Absent members in this assembly 24. Yes, 8. No, 21. Honorable members, therefore, by the powers conferred on me by the Constitution of this country, the standing orders, and the County Government Act, I hereby declare that 1, the report of the appointment of the Committee of Appointments approving the nominees has been overturned by this assembly. The three names forwarded to this assembly by His Excellency the Governor stand rejected.
Hata hivyo, Spika Wamalwa amesema kwa Gavana Ojaamong ana uhuru wa kupendekeza na kurudisha majina mengine kupigwa msasa na bunge hilo.
I shall forthwith notify His Excellency the Governor to either bring fresh names and or decide what is going to do with the vacant positions. But the three names cannot be submitted to this House. Thank you, Honorable Member.
Baadhi ya wawakilishi wa wodi wanadai kuwa kamati iliyohusika ilifeli kuzingatia sheria, ikizingatiwa kwa wale walioteuliwa hawana vyeti hitajika, mbali na wale hao kuwa maafisa wa serikali.
Hayo majina hayajakataliwa kwa sababu ya yoyote isipokuwa ni kisheria. Kwa report, members wawili ni already are public officers, na sheria inasema afisa yeyote wa serikali anayehudumu kwenye serikali hawezi pewa nyadhifa hiyo mpaka astaafu huku, ndiposa anaweza kupata nafasi hiyo. Na hata wale ambao walifanya vetting au interview for that matter walikosea, kwa sababu hawa hawakukuwa supposed to kuwa shortlisted unless they had submitted their resignation letters before the vetting. Na hiyo ni mojawapo, ukienda kwa advertisement hiyo ni key requirement kwa yeyote ambaye anaweza kudumu kama CEO wa County Public Service Board.
Aidha, wamelaumu gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kwa kushindwa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wodi zao na kupelekea kaunti ya Busia kusalia nyuma kimaendeleo.
Kwa hakika mjadala ya leo imekuwa mjadala msuko msuko. Kuanzia alfajiri ya leo tumekuwa kwenye nyumba tukiwa na mjadala hii ya kuajiri hawa wafanyakazi watatu wa board, na tukawa kama wana assembly wa Busia. Mara nyingi sana watu huko nje huwa wanatutusi kwamba sisi huwa tunakuwa rubber stamp kwa kuchagua chochote ile governor amesema, na leo tumehakikisha kwamba tumepiga mshasha dokumenti hiyo na tukaipata kwamba ina dosari. Kamati ya appointment hawakufuatilia kanuni zile zinazotakikana kuajiri hawa watu watatu, na ndio tukaamua mara hii tunaiangusha na tumeiangusha. Sababu zaidi ni kwamba hawakufuata kanuni na sheria zile zinatakana wale watu kuajiriwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shirika la Amref limeanza zoezi la